Na kwingineko ni kwamba mzozo unaokumba kashfa ya mbolea ghushi umeendelea kuibua hisia katika mijadala ya kisiasa, huku baadhi ya viongozi wakimtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzulu. Kiongozi wa chama cha DAP-K Eugene Wamalwa, mbunge wa Bumula Jack Wamboka na mbunge wa Sirisia John Waluke wamemtaka Mithika Linturi kuwajibikia kikamilifu kuhusu mbolea ghushi ambayo imeshangaza taifa. Wakizungumza katika matukio tofauti mjini Bungoma, viongozi hao wamesema ahadi zote za Kenya Kwanza zimegeuka kuwa ghushi, ikiwemo kuwapa wakulima mbolea ya ruzuku ambayo vilevile wameitaja kuwa kama mbolea ghushi.
Kushutumu vikali kwamba serikali inacheza na maisha ya Wakenya. Huu ni msimu wa kupanda. Utakubali aje mbolea kwa wananchi? Mimi na represent rural constituency ambayo sisi kwetu hapa kilimo ndio kila kitu, mbele na nyuma, hatuna biashara ingine. Huu ni msimu wa kupanda. Sisi tunataka tukue food secure as a country, lakini serikali ambayo inatakana kuwa inasaidia wananchi kuhakikisha kwamba tuko na chakula cha kutosha, ndiyo serikali ambayo inapatia watu mbolea ghushi. Tuko na vitengo mingi sana vya security, tuko na NIS, tuko na DCI, na leo hii hakuna mtu mmoja ambaye ameshikwa kuhusiana na mbolea. Nyinyi mmeona mbolea ikipeanwa mawe. Wewe umeenda National Cereals Board umenunua mbolea na ni mawe. National Cereals Board ni agency ya serikali. Mnataka Wakenya wafanye nini? Na ndio mimi nataka kuambia Rais Ruto kama ako serious, anataka Wakenya wamchukue serious, Mithika Linturi should have gone home like yesterday.
Kama kweli tunapeana mawe, mchanga kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha. Sababu hatuwezi maliza njaa Kenya bila mbegu na bila mbolea bora. Tunataka tuseme hawa wana Kenya Kwanza hawajawaweka ninyi watu wa Kenya kwanza, hawajawaweka ninyi mbele.
Wakulima wengi akili yao imechanganyika, na tunataka minister ambaye anahusika na Ministry ya Agriculture abebe msalaba wake. Rais hawezi kupea mtu kazi na anacheza na kazi. Kama vile hii mbolea inakuja inapitia wapi, imetoka nchi gani?